Halo.
Halo.
Habari za mchana.
Salama mme wangu, za mihangaiko.
Salama, umeshindaje huko?
Salama.
Uko wapi saizi?
Nipo nyumbani.
Una uhakika upo nyumbani?
Ndiyo jamani, nipo nyumbani.
Mpe mtoto simu niongee naye.
Ameenda kucheza na wenzake.
Mpe mtoto kama kweli upo nyumbani. Unajua mimi siku hizi sikuelewi, kuelewi sana tabia zako hizo za kijinga jinga. Kila siku tu wewe sikuelewi, elewi unajua. Unajua maisha magumu. Sasa mimi maswala kuumiza umiza kichwa kisa Yesu mwanamke, mimi nitakutimua.
Jamani, mimi nafanya nini mume wangu? Mbona naanza kutoa lawama kama hizo? Mimi nipo nyumbani kweli. Sasa jamani, nifanyeje mimi? Kama vipi, acha kazi tushinde wote nyumbani.
Unasemaje?
Maana nasema niamini. Sasa mimi nifanyeje? Nipo nyumbani napika hapa.
Kwa niache kazi nishinde nyumbani sio? Sasa wewe umechoka.
Maana kila siku tu niamini, niamini, niamini. Kama wewe kwa mimi unaniona vipi?
Ah, basi nisamehe.
Nikusamee gani? Kusamee kwenye kwa ubabe hivi? Hebu niombe kikweli kusamani. Bila hivyo mimi haka sikuelewi. Kama vipi ni bora nifanye kweli. Naondoka hapa nyumbani niende afu nitarudi.
Basi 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 rudi bwana. Sasa wewe mke wangu bwana nishinde na maana kukuuliza.
Kwa sababu kila siku tu mara uko wapi? Mara mbona nasikia kelele? Mara mbona si nini na nini? Sasa mimi niongeeje jamani, kila siku tu lawama lawama jamani. Ile kama ndo maisha ya ndoa haya mimi siyawezi. Mimi nyumbani nilizoea kuzunguka huko na huko naenda kwa mashoga, lakini tangu nije kwako kila siku tu ndani ndani ndani. Kunifungulia biashara hutaki. Nikisema fungua biashara hii hutaki. Mimi ndani ndani bado tena upo una imani na mimi jamani, nifanyeje mimi mtoto wa watu mimi jamani, nakupenda lakini mbona hivi?